Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Kasamalu Kasanova, the great of the all time. Niko na Mavokali and of course hii ni Bongo Trendy TV, tunafanya exclusive kwa mara ya kwanza. So cha msingi ndio kutufuatilia, lakini pia usiache kusubscribe, kutufollow, kulipia page zetu mbalimbali za Instagram pamoja na YouTube, Facebook. Behind of the camera kwa mnyamwezi kabisa Stan 6 Mavokali. Inakuwaje?
Shwari bro, vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Una kipaji, that's why watu wengi wanafuatilia mziki wako. That's why pia sometimes unapata stream nyingi kwa level ambayo uko nayo wewe hapo. Nikikwambia uzungumzie namna tatu kipaji ambacho unacho, mtu akikwambia hebu define kipaji chako, unakidefine vipi?
Mtu akiniuliza
Define kipaji chako.
nikielezea kipaji changu. Kipaji changu ni kikubwa sana. Na naweza nikasema hivyo tu kwa sababu kipaji huwezi kuzungumzia namna nyingine. Nafanya muziki ndio kipaji changu, so na kipaji kikubwa sana. Natamani wa Tanzania, East Africa, Africa kwa ujumla wanipe nafasi sikio nisikie nina nini ambacho nataka niwaonyeshe.
Hii story ushakutana nayo na mtu ashakwambia Mavokali unavimba sana?
Hiyo tayari story, lakini kwangu mimi hapana, kwa sababu mi watu wote ambao wamenizunguka wanajua kabisa kwamba mshikaji ni mtu mmoja yuko peace sana, yuko poa, mimi naishi na kila mtu vizuri, unajua. Na kusema swala la kuvimba naweza nikasema hapa niwarekebishe kidogo. Unajua mashabiki ndio wanatengeneza hivi vitu. Inawezekana mtu kamkuta vimbi au nini, ila mtu mwingine inawezekana akajifanya anakujua sana. Unajua? Ingawa wala hakujui. So mwisho wa siku naweza mkapishana kauli akamwambia mtu fulani anaringa, anajisikia, anavimba sana. Hapana. Inawezekana mtu kakujibu vile, ama maybe haukuwa karibu yake toka kwenye mapambano yake. So huwezi ukasema hivyo, maybe anavimba, anafanyaje. Unajua watu wamepitia vitu vingi, watu wameumia sana kwenye kutafuta. So nahisi inapelekea kabisa mtu hata ukimchukulia poa mtu akikutoa nishai hapo, unajua lazima utasema da, mshikaji anavimba, anajisikia. Yeah.
Sawa, ile ngoma yako ni kuitwa Hodari, jina yake nimelisahau kidogo. Ilikuwa inaitwaje vile jina yake, ni ile song title yenyewe?
Anaitwa Yako Wapi?
Yako Wapi? And of course ilifanya poa, nafikiri sio ngoma yako ya kwanza, lakini watu wengi walikufahamu kupitia ngoma ile. Ile project mpaka hivi sasa imekukuza kwa namna moja namna nyingine. Nikikwambia utaje faida ambazo ulipata kupitia ile song, ni faida zipi ambazo unaweza kuzielezea?
Kwanza naweza nikakusahisha hapo, ile ndio nyimbo yangu ya kwanza. Mimi natoa tu nyimbo na natoa ngoma ile. Yaani mimi naanza tu kuingia kwenye game, natoa ngoma yangu ya kwanza, nitakusahau na nilio Yako Wapi? Natoa tu ngoma na inafanya vizuri. Unajua hivyo. So hapo swali lako unasemaje?
Ile ngoma mpaka hivi sasa, nitajie mafanikio makubwa ambayo unasema yes, hii ngoma imenipa mafanikio kuliko ngoma zangu zote.
Mafanikio ni kujulikana, kwa sababu siamini kabisa kwenye msanii ambaye anaanza tu leo anaachia ngoma afu and then ikampa mafanikio makubwa. Hakuna kitu kama hicho bro. Ndio. Mimi ngoma kitu ambacho kimeniongezea ni fan base, imeniongezea fan base, imeniongezea streams kwenye platform zangu za muziki, imeniongezea viewers, yani imeniongezea numbers kwenye Instagram yangu. Naweza nikasema imenifanya nijulikane kwenye ile ngoma. Yeah bro. Ana mafanikio makubwa, na pia kucooperate na wenzangu, kushirikiana na wasanii wakubwa, ile pia imenikutanisha na wasanii wenzangu. Yeah.
Ukweli waga upingiki bwana. Kuna kitu inabidi nikisema ukweli. Kuna baadhi ya watu wakati teaser, nafikiri kuna teaser ilikuwa imevuja vuja mwanzoni kusikia kipande. I'm not sure, kwa upande wangu mimi naona kama ni kipande nilikisikia mara ya kwanza. Inawezekana kuwa umetoa ngoma lakini nikasikia kipande. Kuna msanii mkubwa kwenye A-list ya wasanii, Diamond Platnumz, kuna video alikuwa ana perform watu wakatia sauti yako na yeye. Mimi mwanzoni kuna mtu aliniambia, ngoma ya Diamond itakuwa kali sana, ngoma ikija kutoka ujue. And then ikaja kwa surprise umeimba wewe. Kipindi kile kuna watu wengi walifananisha sauti yako na Diamond.
Wapo. Wapo kipindi kile wapo. Yeah.
Sawa. Na ikitokea mtu anakucomment hivi sasa, jamaa anaimba sana na kipaji, sema sauti yake inafanana na Mondi wa kipindi kile, Mondi yule wa ya, nitarejea, Mondi wa nini, inakukata ama inakufanya uwe proud?
Mie ni kati kwanza naifanya niwe proud, alafu na pia mtu ambaye mtu wanakulinganisha naye, unajua ni A-list, ni msanii ambaye ana present vizuri nchi yetu. Unajua. So mie ni kati, nafanya kabisa juhudi kwa sababu pia kuna comment nakutana nazo ngambia da, mshikaji unaimba lakini unafanya better zaidi. Unajua? Hivyo. Na naweza pia nikaweka sawa hichi kitu hapa kwa mashabiki zangu. Sio maybe labda ipo tofauti, lakini mimi hivi ndo nilivyo, unajua. Lakini ni kama ni wa promise mashabiki zangu nikamwambia tafuzidi kuachia nyimbo, tafuzidi kutoa ngoma, wataona tofauti kabisa kati ya mtu fulani na mtu fulani. Yeah.
Sawa. Hizi comment zinakufanya how do you feel labda?
I just feel so proud bro. Yeah, sababu mtu kulingana yeye mtu labda ufanye tu matendo mabaya, unajua matendo yako wewe mwanangu, unajua hapo kama mtu fulani afu mtu mwenyewe unafananishwa ni mtu mkubwa, lazima ujifeel proud. Yeah bro.
Safari yako ya muziki na imani ina historia nyingi sana, ina vibwanga vingi. Hebu niambie, yote inabidi tuyasahau ya nyuma na tuangalie mapya ambayo tunaingia katika muziki. Ni msanii gani ambaye umekutana naye hivi sasa unasema da, ilikuwa ni dream kukutana naye na kufanya naye kazi, hata kama hujafanya naye kazi, lakini ile kukutana naye, kuchill, kubadilisha naye mawazo, ilikuwa ni ndoto za zamani katika magumu yako yote ambayo ulikuwa unapitia nyuma?
Naweza kusema wasanii wengi sana bro. Nimekutana na wasanii wengi sana afu washikaji. Kwa hiyo ni moja ya ndoto yangu kukutana na watu kwa sababu kila mtu ambaye nilikuwa nakutana naye ni mmoja kati ya ndoto yangu kubwa. Tumekaa, tumeongea mengi hivyo hivyo bro. Yes.
Sawa. Kuna msanii yote mkubwa ashakuandikia ngoma and then akakupa ile appreciate? Tunafahamu wasanii wengi ambao mnaanza mara nyingi waga mnaandikia ngoma wasanii, pengine ishakukuta hali ukamwandikia msanii ngoma and then ile appreciate yake ikawa ndogo, inaja kumention nini, ishakukuta hii hali?
Hapana, kusema kweli haija kunikuta, ila nishawahi kuandika nyimbo za, yani nishawahi kuandika nyimbo na nishaandika nyimbo pia za wasanii wakubwa, zitakapotoka wataziona soon tu zinaenda kutoka, na ni ngoma kali sana bro kabisa.
Okay, sawa. Kuna hii story ambayo nimesikia, bwana Mavokali anaimba ipo karibu na kina Idi Santos, baadhi ya wanafamilia WCB ama washikaji wa Diamond Platnumz. Nimesikia tu story, I'm not sure, ni story, I'm not sure kwamba pengine muda wowote hivi sasa miongoni mwa wasanii ambao wamependekezwa kusainiwa kwenye famous record label Tanzania WCB Wasafi, Mavokali yupo. Hii story ina ukweli ndani yake?
Unajua kila kitu kina muda wake sahihi. Inawezekana kwa baraka za Mwenyezi Mungu ikawa ni kweli ama ikawa pia sio kweli. Maneno yanatengenezwa, lakini kama ni kweli shabiki zangu mtaniona hivyo, lakini wale ni watu ambao wanasupport muziki wangu, wameona juhudi zangu ninazofanya, kwa wananisupport kama kijana wenzao, kama mtafutaji mwenzao. So na kama kuna maongezi yoyote ambayo yapo, hamna kitu ambacho kinashindikana. Watu wanaongea, wanakubaliana na mambo kama akiwa ni kweli itakuwa wazi, kila mtu ataona. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Unajua kila mtu ana vitu ambavyo anavihitaji bro. Unajua? Kwa hiyo hata kama presenter hata bro, kuna vitu ambavyo navihitaji mimi, unajua kwa kazi yangu nahitaji 1 2 3. Kweli. Kwa hiyo na mimi kuna vitu vyangu ambavyo nahitaji. Kama nikiona kabisa nina vigezo hivyo vipo, wakaridhika na mimi pia, siwezi kukataa. Na sio record label hiyo tu, record label yoyote ile. Ni maongezi tu bro. Yeah.
Watu wanadhania kuhusu Wasafi nini, kusainiwa, na washasikia story nyingi kuhusu label na wasanii wananyonywa, wanapewa magari, wanapokonywa, wasanii wanapokonywa YouTube channels, vitu kama hivyo. Kupitia hizo story ambazo umejifunza kwa wasanii wakubwa ambao wamefanya vizuri, unafikiri kitu gani ambacho utazingatia kile cha haraka haraka ambacho mashabiki zako hata leo akimwona Mavokali amesaini watasema yes, Mavokali kuna vitu ambavyo kavizingatia na amevisema, so hatutegemee kuja kumwona akilalamika tena juu hivi vitu?
Kwanza siamini kwenye swala la kunyonya kwa wasanii, kwa sababu kama nilivyoongea mara ya kwanza, kuna makubaliano. So maybe makubaliano mliingia baina ya management na msanii, management na vipengele vyake. Maybe kuna 1 2 3. Kama ukivunja mkataba kuna 1 2 3. Sasa ikitokea msanii umevunja mkataba. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanatengenezwa na mashabiki, kwa sababu mimi mpaka leo sijawahi kuona msanii anasimama anasema mimi nanyonywa sehemu fulani. Ila ni maneno tu ya watu ambao wanazungumza. Unajua? So na mashabiki wakiona maybe nimesign katika lebo yoyote ile, waone tu kwamba mimi nitakuwa katika mikono salama kabisa, kwa sababu Mavokali ni mtu muelewa, anajielewa, unajua? Kwa hiyo siwezi kuchagua sehemu ambayo sio sahihi au kusaini kitu ambacho hakiko sawa. Hivyo bro, mimi ni mtu mmoja niko makini sana, ndio maana umeona kazi zangu ambazo nafanya mpaka sasa hivi sina management yoyote, niko peke yangu. Na kuna watu najua kabisa wanashangaa. Unajua hivyo bro, kwa sababu niko makini na kazi yangu, naelewa kabisa kuna 1 2 3. Kwa hiyo kama management zitakuja kusign na mimi, mashabiki zangu wawe tu na furaha, kwa sababu nitakuwa katika mikono salama.
Umekuwa hodari kwenye kulalamika. Kuna watu wanatamani kumwona Mavokali akimsifia mwanamke. Inakuwaje? Mara nyingi ngoma zinakuwa za kulialia tu, inakuwaje kwaje mzee wangu?
Ngoma zipo zinakuja nyingi sana, sio kulia tu, kwa sababu tunaamini kwamba mapenzi yanarun dunia. Lakini ndio nakwambia hivyo bro.
I'll show you
Na inawezekana kawa wewe ni miongoni mwa watu ambao mmeachwa. Unajua mapenzi yanarun dunia. Sema sasa kwa mwanamuziki wewe mwenyewe utajua utaimbaje hapa.
Bongo Trendy TV.